Harmonize kesho atakuwa akiperform and of course ni Sayona Twist na safari yao ya kuanza tour yao kwa ajili ya kupromote Sayona Twist. Leo walikuwa wanafanya sound check mida ya kama saa 2 saa 3 hivi, so tukaamua kumtimbia cause lengo letu ni kutaka kupiga story mingi sana. That's obvious utakuwa umeitazama kwa ukubwa. Sound check yake ilikuwa poa, ilikuwa na matukio tofauti tofauti ambayo we think tunahitaji kuipata majibu yake. Harmonize, inakuwaje bro?
What's popping on, bruv?
Mission yaje?
Alhamdulillah, bro.
Kwangu mimi ni it's been a long time hatujakutana tangu wapi? Songea if I'm not mistaken. Tumekuja kukutana tena, yeah, tumekuja kukutana tena hapa kwenye uzinduzi wa Sayona but hatukupata nafasi.
You're too busy, bruv. You're too busy.
And you too busy too bro. Uko busy sana. Anyways, mwaka umeanza poa sana bro. Congrats.
Alhamdulillah.
Umepata deal ya Sayona and I can see unafanya kuhit kuhakikisha kwamba washikaji wanafikia targets yao. Wakati deal inakuja, nini kilikuwa kinakuja kichwani?
Well, I'm just mimi muda wote nawaza tu ni right time. So right time na baraka za Mwenyezi Mungu, work hard, management, kuhakikisha kuwa na cross deal, yeah, that's it.
Nice. Wakati unapewa ile deal, mimi niko nawaza Harmonize ataweza kuwa promote hawa washikaji kwa nguvu yote, but I can see kweli umeanza. Tulikuwa Tegeta last week, ilikuwa kubwa, lakini dalili zinaniambia kesho itakuwa kubwa zaidi. Una target nini?
So Tegeta tulikuwa tuna launch, yani tulikuwa tuna launch the new bottle ambayo ni hii hapa, kwa sababu this is hii ndio bottle ya kwanza.
Yeah.
Hii hapa kubwa. So hii the new bottle. So hii milimita 300 kwa ajili ya mkoani Dar es Salaam ni hapa. So brands designing, tumefanya design tofauti. So pale Tegeta tulikuwa tuna launch, hatukutangaza kama ni concert. So rasmi kabisa Jipoze na Twist Tour inaanza kesho hapo Mwembe Yanga tarehe 1, then tarehe 7 tutafanya Mwanza CCM Kirumba, Mwanza Come True. Alafu tarehe 9 tutafanya Bukoba pale Gymkhana Stadium. So ndo tour inaanza rasmi kesho. Na mara nyingi huwa nikipata platform naangalia jinsi ya kushare na rafiki zangu, ndugu zangu ambao we are doing this together. So more artists watakuwepo, event after event, concert after concert. Kesho Paris ni kubwa sana. Wasanii watakuwa ni wengi sana, akina Mimi Mars, akina Whozu, akina Counrty Boy, akina Young Lunya, Moni Central Zone, Ambalulu, CHID BEENZ na wengine wengi tofauti tofauti watakuwepo. So yeah, so ngoma after ngoma, concert after concert. Yeah.
Mpaka kieleweke. Before hatujaongelea list ambayo umeitaja, nataka tuongelee hiki kilichotokea hapa on stage. Nimeona umempick mshikaji na umeelezea story yake kwamba alishawahi kusupport, kukusaidia in lifetime. Ujamaa imekuwaje? A little bit story kwa ufupi kidogo.
Yani yule mwana mimi kwenye nyuso zangu za maisha kuna mwaka nakumbuka kama sikosei itakuwa ni 2009 2010. Nilikuja ndani nikakaa nikawa nawaza tu hivi the way ninavyoona situation ya muziki kipindi hicho, video kushoot ilikuwa ni milioni 1, milioni 1 laki 5. Kasema siwezi kushoot mimi video, nikipata milioni 1 fundika na ngoma kali ziko ndani, nikishoot video natoka. Sababu nitoka ngoma moja madiji akaniambia sasa una video, ngoma mimi naipiga lakini hawezi kukujua kwa sababu hauna video. So kuna mwanangu akaniambia kuna sehemu inaitwa Mozambiki, Msumbiji, watu wanachimba madini. Umeona watu wanapiga milioni 50, milioni 70. Nikasema mimi sitaki hata milioni 70, mimi nikipata milioni 5 tu.
Tuondoke.
Nikifika zangu hapa milioni 2 zangu video nini fresh. Nikatoka nikaenda zangu Mozambiki, ni mbali kwa sababu inaitwa Montepuez, kuna kijiji kinaitwa Msewe. So hivyo kwa kule maisha ni magumu sana bro, unaishi kama vitani. Mtu ambaye amefika huko nitakuelezea, kwa sababu hilo eneo ambalo unachimbwa madini sio huru kama ilivyo Arusha. Hilo sehemu ambalo serikali iliwekeza kwa mwekezaji ambaye yeye alichukua hilo eneo kwa ajili ya kukata miti na kuipeleka Ulaya, ni mzungu. So ghafla ukaja kutokea baraka za madini, pachimba madini. So jamaa alichofanya akatia fence, yani poli kama Dar es Salaam nzima hii akatia fence. Yes, akatia fence kwa kuna mbwa, akatia vituo vya askari vingi sana. Kwa unachimba, lakini unachimba kwa kuiba, na ikikuta unakamatwa, unapelekwa Pemba. Kama we ni Mtanzania unarudishwa Tanzania. Ukifika hapa unakuwa umezamia nchi za watu kwenda kuleta wizi. Kwa unawekwa Segerea. Umeona bana? So mimi nikaenda kule, nikariski nikaenda kule. Sasa maisha yakawa ni magumu sana, hata kwenda huko polini watu wanarudi wanavunjika miguu. Nikasema da, sasa maskini Mungu, mimi ndoto yangu kuwa ni mwanamuziki, nikivunjika hata kidole, nikivunjika hata mkono itakuwaje? Sawa nitaimba, lakini da, kuna kitu yani nitakosa. Umeona? So nikawa niko muoga sana kwenda porini. Sasa nikawa nakosa hata hela ya kula. Kwa hiyo jamaa ambaye nimempandisha hapo huyo anaitwa Kasim. Yule jamaa kuna mwana mmoja anaitwa Kachupi, alikuwa na mgahawa. So hapa ndo kama alikuwa ni meneja yake ambaye anamwamini yani. Umeona eh?
Kuuza ule mgahawa. Kwa huko mwana nikienda pa nini sina kitu, yani ananipa ni asubuhi napiga zangu chai, chapati ananipa ni fresh. Muda mwingine unajua mchana cha mchana ananipa makoko nini fresh. Kwa nini akawa ni mwana, kwa sababu mwenyewe naye pia alitoka Tanzania maeneo ya kusini huko pia. Kwa akawa anani save sana, akawa ni save sana. Kwa hiyo mimi ikaenda ikaenda nikaona da maisha sielewi. Naye pia alikuwa anachimba pia. Nikapataga sio milioni 1 sio 500,000, sipataga shilingi ngapi, nikaona acha mimi nirudi zangu kuendelea na hustle. So sikuwahi kumuona tena, ndo namuona leo hapa. Niko nafanya sound check, naangalia namuona mtu, mbona sura ni jeuri, nishai kumuona wapi? Nishai kumuona wapi? Ikaingia mpaka jina. Kwa hiyo nimekuwa emotional sana, lakini na sina kingi, lakini nitajitahidi kidogo nilicho nacho nigawane naye, kwa sababu naamini Konde Gang ni timu ya watu wengi sana. Kwa hiyo akiwa part of it, na mimi atapata riziki vidogo vidogo, hata ikichelewa, lakini kesho na kesho kutwa ataanza kupata na maisha yake yasifanye nini, yaweze kwenda. So nimekuwa emotional sana na imenifunza kwamba unatakiwa uende sawa na kila mtu kwenye maisha, kwa sababu you never know mzungu atakuja kuwa nani kesho. Yeah, kwa sababu hata mwenyewe alikuwa, yani the moment nilivyomwangalia, yani ameweka kama unanikumbuka, lakini kama ana sita, yani anaona kwamba sio mimi tena, yani anaona huyu sio ule Rajabu nimjua, yani anaona ni mtu mwingine, ushaelewa? Kwa sababu ndio hivyo fame na hivyo tena, umeona bwana. Lakini mimi nimekuwa emotional sana na nika kama vile nimepandisha kwenye stage, lakini pia nikahakikisha kwamba anapata contact, mawasiliano na management na mimi, ikiwezekana basi hata kesho aje ofisini hapa aone, tufahamiane, nijue anaishi wapi, anafanya nini, then we take from there. Yeah.
Mi bwana nataka nikupumzishe ukapumzike kwa sababu umefanya kazi kubwa sana leo. Lakini I want to know about CHID BENZ. Nimeona umemtaja hapa na tulipiga naye interview pia. It looks like hamkuwa na maelewano mazuri, akasema hakutaarifiwa, ni kama vile unachukulia poa career yake. So tulipiga story na CHID BENZ, but I can see bado unaendelea kumtaja kwamba atakuwepo. Watu wanatamani kufahamu juu ya hili pia.
Oh, on behalf of management, acha mimi apologize, lakini pia whatever the case, acha tu hiyo kuwa mimi ni effort zangu, kwa sababu yani chochote nitakachokizungumza hapo maana yake nitafanya watu wamuone, let's say najaribu kuambia watu kwamba yeye ndo ana makosa, wamuone mbaya, which is Chidi ni brother, haileti picha nzuri nadhani. But what I know, management izungumza naye na wakakubaliana, lakini hata iwe wamekubaliana management au kama kuna misunderstanding zimetokea, but mi kwa kuwa Chidi ni kaka yangu nitakisha na kuwepo, kwa sababu na mimi naamini furaha yake kama alivyosema, furaha yake ni kuona labda mimi tunampigia, kwa sababu mimi ni mdogo wake, atakuwa proud. So nitafanya hivyo, nitampigia na Mungu akijalia kheri, basi inshallah kesho tutamuona, kwa sababu I really love him na siwezi nikazungumza kitu chochote ambacho kitafanya watu wamuone, let's say Chidi kafanya hivi, kwa sababu mimi nikiona kosa mtu anaweza akanisamehe dakika 0, mimi si mdogo, lakini kosa likiwa la mtu mzima kidogo inamjengea mazingira magumu, kana mtu mzima kabisa umekosea. Kwa acha iwe kosa langu mimi, lakini I wish brother awepo na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitahakikisha kwa brother na awepo. We are brothers. CHID BENZ amefanya vitu vingi sana, ameinspire watu wengi ikiwepo mimi. Siwezi nikazungumza kitu chochote negative ambacho kitamwathiri yeye au kitaathiri career yake. So all in all, kama kuna sema amekwazika mbele ya kamera, naomba nisamehe tu mimi and maisha mengine yaendelee, lakini nitajitahidi kuhakikisha kesho atakuwepo. Lakini pia next time nitajitahidi kuongeza kwenye management baadhi ya misingi ili ukiwa unafanya biashara, na kwa sababu okay, Konde Music ni kampuni na kila siku inakuwa, so nitaongeza baadhi ya terms kwenye wanapofanya mikataba au makubaliano na wasanii, kwa sababu kusitokee vitu vingine vikaleta misunderstanding ambavyo vitaleta msuguano, kwa sababu huenda mimi nisingekuwa na hekima, labda ningemvunjia heshima brother Chidi, anasema kwa nini, mbona watu wamekucheki imekubaliana afu leo inakuwa hivi, umeona? So yeah, that's it.
So pia tunaweza tukamkuta mikoani.
Yeah, of course, of course. Mimi okay, mimi nachohitaji ni kitu kimoja, and what I believe is, mimi naamini sana katika unity, bro. Hata wenzetu Nigerians wanapiga hatua kubwa kwa sababu wanashirikiana. Mfano mdogo, ukiona pashio kesho ikijaa, watu wanasema Harmonize amejaza Mwembe Yanga, lakini maskini kumbe kuna mashabiki wa Whozu hapo wamekuja, kuna mashabiki wa Mimi Mars hapo watakuja, kuna mashabiki wa Juma Nature watakuwepo, kuna mashabiki wa Sholo Mwamba watakuwepo, lakini mwisho wa siku inaonekana Harmonize ndo kafanya nikajaza. Na hicho ndo wanachokifanya wenzetu wa Nigerian. Ukisikia Davido anatangaza tour, basi mtu mashabiki wa Naira Marley watanunua ticket, mashabiki wa Wizkid watanunua ticket, afu unakuta event iko sold out kwa sababu wenzetu wanashirikiana sana. Hicho kitu kidogo sio kwa ubaya, lakini nyumbani kidogo kimekosekana. Yaani kwamba ikiwa event ya Mario basi ni ya Mario, Harmonize ni Harmonize, haimuhusu mtu mwingine. So kwa uwezo wangu mdogo, kwa upeo wangu mdogo, najaribu ku change hicho kitu. Kwa usishangae kuniona mimi katika event za Mimi Mars, usishangae kuniona event za msanii wote wa Tanzania, kwa sababu naamini katika unity, na ndio kitu pekee ambacho kinaweza kufanya mziki wetu ukafika mbali zaidi, japokuwa ni ngumu sana, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuona kiasi gani tunaweza kushirikiana, kwa sababu tushajiwekea kwamba Harmonize nikiitwa leo kwenda kuperform basi nilipwe hela. It doesn't matter nani ananiita. Yani ananiita msanii wa mwenzangu au ananiita nani. So hiyo pia itasumbua, lakini naamini mdogo mdogo tukiwa tunaeleweshana na tunafanya vitu vinafanikiwa, watu wanaona mifano, tutafika.
Nice.
Yeah, so naamini katika unit, so usishangae kumuona CHID BEENZ au wasanii wengine wengi katika mikoani, kwa sababu hii ni platform ambayo Sayona Twist wameitoa kwetu sisi, kwangu mimi, lakini mimi siwezi nika platform nikaitumia peke yangu, nitashare na vijana wenzangu, kwa sababu platform, kwa nini? Platform ambayo inakukutanisha na mashabiki zako ambao loyal fan, ambao huenda hawezi ku afford katika Harmonize kulipa 10,000, kulipa 15,000, lakini anapokuja katika tamasha la Sayona Twist ataenda na 2,000 yake, atanunua twist 4, atagana na wenzake, wataenjoy muziki, atawatazama wasanii wote ambao wanafanya nini, wanaopenda. So hiyo ni platform ambayo inakukutanisha direct na wasanii wa mashabiki zako ambao wanakupenda.
Harmonize, mimi nikuache upumzike brother. Tuna mengi sana ya kuongea lakini acha ukapumzike, tukutane kesho. Thank you for your time. Anything you want to say?
Well, guys, just be ready for my album, and album yangu imeisha. Album yangu ni nzuri sana. I'm proud of myself. And nimekuwa nikifanya mastering and mixing kwa muda mwingi, lakini nikaenda kufanya final majuzi tu mjini London. So Mungu akijalia kheri, inshallah nitatangaza tarehe rasmi na wasanii ambao wameshiriki. So but the point is I'm taking Bongo Flava to the world, Afro East to the world. So kutakuwa na more collaborations za Tanzania, East Africa na za West Africa, Jamaica na America. So it's going to be a move my album, and nime dedicate muda mwingi sana kutengeneza album, kwa sababu the point is I want to entertain, I want to educate, I want to give people life. You understand? So be ready for my album.
Be ready for performance pia O2 Arena.
Naamini utaipenda.
Yeah.
Yeah, nimekuwa niki kama nilivyokuambia kwamba I believe kwenye unit. So nitakavyoachia albamu yangu Afro East, kutakuwa na Afro East Tour ambayo itafika sehemu tofauti tofauti. So Mungu akijalia kheri, ikiwemo London pia tutafanya, kwa sababu tumekuwa na mazungumzo mazuri na baadhi ya watu tofauti tofauti. We're trying to kuinvest katika mziki na kuchange mitazamo ambayo ipo. So everything is possible in this world, bro. Hapa nilipo ni baraka za Mwenyezi Mungu, sikujua kama nitakuwa hapa. Yeah, kabisa.
Kubwa sana.
Yeah, so me I believe everything is possible, lakini siwezi kufanya peke yangu bila loyal fan. Siwezi kufanya peke yangu bila haters, kwa sababu watanifanya niongeze juhudi zaidi. Ukisifiwa tu sana na sometimes unajisahau. So haters, fan, medias, supporters, one love, we can do it. They call me Konde Boy Jeshi for everybody.
Nice. Noma sana. Harmonize siku hizi haachii kabisa.
Can you get some twist?
Yeah, for sure. Haachii kabisa videos za ngoma.
Hello boy.
Anaachia nini? Anaachia.
Hey, two videos.